Kakasika kenda Makangalawe.
Ni kituo gani hicho?
Buza ndo Buza alopotea mtumiwa wangu.
Kituo cha Buza. Oh. Yaani umewahi ona wapi mtuhumiwa anapotea kwenye vyombo vya dola?
Sijajua sasa. Kapotea na mpaka sasa hivi sipigiwi simu, nimeacha namba zangu za simu, nikaambia nitapigiwa mpaka leo. Na mtoto anaishi kweli?
Basi
Wewe mtuhumiwa wewe hapo, mtoto wako apotee. Usiweke turubai kama kagongwa na gari au kafa.
Baza. Njoo. Chukua maelezo kwa mama. Mama, naomba maelezo haya nayabeba. Nafikisha sehemu husika na jambo lako naenda kulitatua ndani ya wiki moja.
Haina shida.
Sawa, hilo swala kwa kweli limeniuma sana. Limeniuma sana.
Na mimi sina msaada wowote hapa nilipo.
Na sisi ujue bwana, hii serikali bwana. Lakini kwa sababu tupo chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, swali lako, yani jambo lako limeisha. Ni kitendo kibaya sana. Tena
Mtumiwa akatoroka polisi pale, wewe unatorokaje? Polisi pale unatorokaje? Wewe ufungiwe huko ndani chini na juu na makufuli. Asubuhi naenda naambiwa bwana, mama mtumiwa huyu katoroka, kakimbia.
umesema
Kakimbia, mimi nanihusu, mimi namtaka mtumiwa wangu tusimamishane mahakamani.
kabisa.
Kama yupo amlete, tusimamishane mahakamani. Kama nimekosa sawa, kama kapata yeye sawa, lakini mimi ninachotaka TV yangu.
Okay. Kwa hiyo ni kituo cha Buza.
Chabuza hapo.
Mchukue maelezo.
Asante mama na pole sana. Karibu sana Mheshimiwa Pascal Simwando. Hizo ni miongoni za kero za kina mama.